Pende tu wanawake, niko nasema neno ni neno la Bwana. Sema amen. Tutazungumza mambo matano na tunamaliza. Kwa nini Adamu alipoteza nini? Alitoka katika presence ya Mungu. Na tunamaliza. Tutazungumza mambo matano kwa nini Adamu alitoka katika presence ya Mungu. Kuna vitu vitano vyenye vinaweza kukutoa katika mapenzi ya Mungu, na Mungu anakuuliza we uko wapi? Where are you? Tutazungumza vile vitu vingapi? Vitano. Ninakwambia kama Mungu anakupatia responsibility, don't take it for granted. Usicompromise mapenzi ya Mungu juu ya mediocrity na juu ya ignorance. Nataka nikwambie hivi, chunga responsibility yako, chunga posti yako, kwa sababu kama hauchungi kile ambacho Mungu amesema na wewe, utapoteza kila kitu katika maisha yako. Tuko pamoja? Kama hauchungi kile agenda yako yenye Mungu alikuambia juu ya hii kanisa, ninakuambia utabaki vile vile na utalaumu Mungu, na Mungu hana shida na wewe. Tuko pamoja? Chunga agenda yenu. Hivi si kama Mungu alikuambia hapa ndio utabarikiwa, baki hapa. Na kama Mungu alikuambia kama hapa unaona hakuna kitu, toka mapema. Sijui kama naeleweka. Kama unajua hapa Mungu akukwambia kama hapa ndio utafanyia kazi ya Mungu, fanya nini? Kunguta nini? Kunguta miguu wewe wende kabisa. Lakini kama unajua hapa ndio kwenye kuko baraka zako, baki hapa. Sijui kama naeleweka na watu. Kama Mungu alikwambia hapa kuhivi sio utaolewa, utaolelewa, utabarikiwa, utainuliwa, baki hapa. Sema amen.
Amen.
Tuko pamoja? Usijali maneno ya nini?
Ya wanadamu.
Ya wanadamu.
Yes.
Focus kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Ni vitu vingapi? Fix your mind On God.
On God. God.
Kamata hii mind yako uifiksi kwa Mungu.
Amen.
Usifiksi kwa watu.
Amen.
Kwa sababu mtu ni mtu.
Amen.
Hii ni topic yangu ya 2023. Mtu ni mtu. Mtu atakufurahia leo, kesho anakusema, anakuchukia. Hiyo ni topic yangu, nimeizungusha ishapita. Focus, fix your focus, fix your mind, fix your eyes on God. Tia macho yako kwa nani? Usitie macho kwa mwanadamu, usitie macho kwa nani? Fanya hivi, usitie macho kwa nani? Kwa sababu huyu naye mtu, huyu naye ni nani? Usifiksi macho yako kwa nani? Kwa sababu naye ni nani? Usifiksi macho yako kwa nani? Kwa sababu naye ni nani? Siko nazungumza mtu ni mtu, lakini niko nakwambia tu. Usifiksi macho yako kwa mtu, maana mtu ni mtu. Fiksi macho yako kwa Bwana.
Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Mambo matano. Ya kwanza, ninakwambia shetani, tulizungumza shetani kazi yake ni mambo mangapi? Matatu. Mission ya shetani ni ngapi? Tatu. Ya kwanza, ya tatu, ya pili, ya tatu. Hiyo ndio mission ya shetani. Anataka aharibu hii kanisa, anataka akuue, anataka akuibe kusudi usiendelee, ubaki hivyo hivyo. Lakini nakwambia 2026 ni hiya ya nini? Restoration. Vyote vyenye shetani alikuiba atavirudisha.
Amen.
Au yanisikia, nende huko. Vyovyote vyenye shetani alikuiba mwaka jana atavirudisha.
Amen.
By fire atarudisha. Kama alikuiba juhudi, zeal, atairudisha. Au yanisikia? Atairudisha. Niko nazungumza kama vile mtumishi wa Bwana. Ni atarudisha. Ninakwambia ABC atarudisha. Aliwaiba, aliwadanganya, aliwauia, alikuuia.
Ninakwambia atarudisha by fire, by force, atarudisha. Alikuibia mtoto wako, atarudisha. Sema amena. Atarudisha. Ninakwambia atarudisha. Hii mwaka ni mwaka wa kurudisha. Ni mwaka wa kurudisha. Shetani alicheza na wewe muda mrefu. Alicheza na wewe muda mrefu. Anakuzubaisha. Lakini nakwambia atakurudisha, atakurudishia. Wangapi wako na imani kama shetani atarudisha? Atarejesha. Piga makofi na vigelegele kwa utukufu. Kitu cha kwanza ambacho shetani anafanya utoke katika nini? Katika presence ya Mungu. Nataka nikwambie kitu cha kwanza ni dhambi. Mwambie mwenzako dhambi. Ninataka nikwambie kama ukikuwa mtu wa dhambi, ukifanya dhambi, nakwambia shetani anakufanya nini? Anakutoa katika nini? Presence ya Mungu, uwepo wa Mungu. Na ndio maana Adamu walifanya dhambi, wakajikuta wako uchi, wakakimbia, wakatoka mu presence ya Mungu. Nataka nikwambie ukifanya dhambi maisha yako utatoka mu presence ya Mungu. Mwambie mwenzako acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Nakwambia kama ukifanya dhambi hauwezi kurestore, Mungu hawezi kukurestore. Hauwezi kupata restoration kama unafanya dhambi. Ukitaka Mungu shetani arudishe, ishi maisha matakatifu. The life of sanctification. Maisha matakatifu. Ninakwambia, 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 shetani apende, apende, apande, ashuke, atarudisha.
Amen.
Unanisikia? Ukiishi maisha matakatifu, shetani apande, ashuke, atarudisha.
Amen.
Tunafuata? Ya pili, shetani ukipenda kutoe mu presence ya Mungu, kitu cha kwanza, cha pili ni dunia. Sikia nikwambie, mtu mwenye kupenda dunia atatoka tu mu presence ya Mungu. Na ndio maana mko nakutana Mungu anakukosa kwa sababu gani? Uko mu vitu vya dunia. Uko busy busy busy, mwambie mwenzako acha kuwa busy busy busy. Uko busy uko. Mbona Mungu uko nakutafuta lakini uko mu vyako. Kama uko unafanya kama uko unashona hema, lakini kazi ya Mungu haujali. Mungu iko nakutafuta, iko wapi? Mwenye Christian, ndio Christian. Huko Christian mwa kanisa, anihurumia nasema jina yake. Christian? Christian? Muko Christian mwa kanisa? Christian iko wapi? Mbona namkosa? Ile ni mfano tunatoa. Sawa? Lakini anakikuta huko yako busy yako. Anakutafuta. Anakutafuta kusudi afanye nini? Akurejeshe. Akufanye nini? Lakini anakuta yuko mu dunia. Kama mtu yuko mu vitu vya dunia, anapotea mu macho ya Bwana. Mtu mwenye kupenda dunia hawezi kupenda Mungu. Ama yanisikia vizuri? Mtu mwenye kupenda vitu vya dunia hawezi penda nani? Mungu. Na ndio maana watu wengi wako mu vitu vya dunia. Utakusikia nikwambie, kule kwenye tuko watu wanapotea sana. Mwambie mwenzako sana. Sana. Watumishi wengi walitoka Afrika, walipofika Ulaya wakakuwa busy busy. Kanisa hautaona watu wako na jienjoy. Huko mtoto mmoja alitusemea neno hapa, hakuna kitu kibaya sawa kuwa comfort Kuna mtu alisema hapa, alinipatia ufunuo.
zone.
Ni nani? Kijana yuko wapi? Ameshaenda. Ulisema neno mzuri. Tuko na vijana hapa, nimeona kama wako na neno. Wanastahili kuwa train. Nataka nikwambie hivi, ukikuwa comfort zone utapotea macho ya Bwana. Kwa sababu comfort zone inakuwa kana kupoteza munini? Muda inakupotezea kwa sababu uko na enjoy. Hauna muda wa kufanya nini? Wa kusoma neno. Hautakuwa na muda wa kunini? Na ukikuwa sasa kunini hii wanaita nini? Mwambie mwenzako, Nisikia, niende huko. Hii mwaka TikTok isifanye nini? Isikupotezee muda. Kwa sababu Mungu iko nakuuliza, where are you? Kwa hii kanisa unahitajika. Usiangalie bishop, usiangalie pastor, angalia wewe. Mungu iko nakuuliza, where are you? Uko wapi? Kanisa inakosa watu. Mungu iko nakuja, malaika anakuja, anakutana kuna watu. Anawauliza where are you? Iko nawauliza, mimi niko nakwambia muta nini? Mutatoa ripoti ya hii kanisa. Na usifikiri kama ni mchungaji tuna wewe utatoa ripoti yako. Kama kila mtu atatoa ripoti hesabu yake mwenyewe. Mungu akubariki. Mbele za nani? Usifikiri kama ni mchungaji ndio atatoa ripoti, na wewe utatoa ripoti. Mwimbaji utatoa ripoti. Kiongozi wa vijana utatoa ripoti. Mungu atakuuliza, we alikupatia nini responsa? Unafikiri alikupatia hiyo bure? Watakuuliza na wewe. Uko? Usiangalie ule. Responsibility yako Mungu atakuuliza. Kila mtu atatoa responsibility yake, atatoa ripoti yake mbele za Bwana. Mungu atakuuliza wewe ayo. Na Mungu hawezi kukubariki pasipo kufanya responsibility yako. Ukitaka baraka za Bwana, fanya responsibility yenye Mungu alikupatia na utaona mkono wa Bwana. Sema amena. Niliwapatia ushuhuda yangu mimi na mke wangu, kwa sababu ya kuitika bei tukaacha vyote. Nafikiri ni mchezo. Uache kazi yako ya udokta, ya daktari, uache kazi yako ya ualimu, uache ile kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Ya kumtumikia nani? Nakumbuka siku moja tuko kumlima, Mungu anatuambia ile mwaka yenyewe mama aliwaambia, Mungu anatuambia sikia niwaambie, nimewaita kunitumikia, na humu ndio mko kila kitu chochote. Humu ndio mko pesa zenu, humu ndio mko pesa za school fees, humu ndio mko pesa za maisha za kula, humu ndio mko. Tukaangaliana bila mke wangu tukaje. Tukasema lakini Mungu na yeye. Hii humu ndio mko pesa ya school fees, tukaangalia hii Biblia. Lakini at the end of the time tukakia kuelewa. By the end of the time tukakia kuelewa kumbe Mungu alituambia kweli. Leo watoto wetu wanasoma. Leo tuko na kila kitu chochote kutoka. Leo maisha yetu iko vizuri kutoka. Leo tuko na hizi, fanya hivi, tuko na hizi kutoka. Si mimi mwenyewe nilikuwa navaa nini? Nilikuwa navaa nini? Viatu vyenyewe vifanani, mlishasahau. Na nini? Mwambie mwenzako Mungu ni mzuri, God is good. Mwambie mwenzako God is good. Mungu ni mwema. Ukimtumikia katika roho na kweli, Mungu atakusaidia. Ya pili, ya ngapi? Ya tatu, mtu anatupotezea muda ni mwili. Mtu mwenye kupenda mwili hawezi kupenda Mungu. Ukipenda mwili sana hauwezi kupenda Mungu. Tuko pamoja? Ukipenda vitu vya mwili, unapenda hiki, unapenda hiki, unapenda vitu vya kimwili, hauwezi kupenda Mungu kwa sababu mwili itakudomine, itakupita. Lakini penda Mungu kushinda vitu vya mwili. Kama Adamu na Eva waliingia katika dhambi ni kwa sababu gani? Vitu vya nini? Vya mwili. Shetani.